Treasure to your family. Wachana na shetani hamjaiona. I want to teach you about the devil that you see every day. The devil that wears your clothes. Haya haya. Pastor, unatuhubiria nini? Nakuhubiria Yesu. Anasema msifikirie nimekuja. Nyumba moja sister yako ni kahaba, brother ni mwizi, sister mwingine ni wa kuzimu. Ashaweka maagano kuzimu. Alafu na pastor, alafu mniambia mumefunganishwa na familia. No, anasema nimekuja mwizi akae na wezi, mchawi akae na wachawi, pastor akae na pastor. Daudi ni yeye alipeana Tamar kwa Amnon, kama hamjui. Ni yeye alisema aelewi kijana yake, ajui kijana yake anaweza haribu msichana wake. Ni yeye alimwambia chukua. Sasa ingine mnaniambia ati tuliachiwa maneno, ati lazima tukutanage makazini wote tunaenda kwa kaburi ya babu. Ukienda tena we. Sasa mko hapo mkutano ya kuchinja ati kwa kaburi ya babu watu 44. Kwa hiyo 44, 12 ni mafreemason, 8 ni wachawi, 4 ni practicing waganga wako na ofisi tao. Na wewe uko pale praise and worship leader, ni wewe unawaambia tuombeni sasa, can we pray? Pray to who? Muombe nani na waganga watano kwa katikati yenu hapa? Pray to who? Sasa yule Freemason hata mpaka ako na chewing gum pale nyuma tu anawaangalia. Anasema ona ng'ombe za fadhi. Wamaliza tu maombi yao ni wafyeke wote, hakuna mtu sijapora hapa. Alafu nianze kuwapeana mmoja mmoja, napeana huyu napata ploti Nyali, napeana huyu nanunua Kitisuru, napeana huyu ninanunua Lexus LX 570, LC 570. Akiona gari kwa barabara hivi anajua hii ni kale katoto ka sister yangu haka. Na anasema ni darehe. Ha. Na wewe ulikuwa pale ukisema hebu tuombeni, Mathe alisemaga. Mathe gani? Mathe gani? Na ni Daudi anapeana tama. Kataa, sema nimekataa. Utembea kama Yesu. Alisema baba na mama yangu ni hawa tunapelekana. Hawa wenye tuna. Mungu hupendezwa na watu walio na msimamo. Mungu anapenda watu ambao wakikataa uovu wamekataa. Hata uovu ikiletwa na bibi yako unakataa. Geukia mtu hapa mwambie hata wewe ukiniletea uovu nitakukataa na uovu wako. Family is not what you found. Family is what you create. Family si hiyo ulikuta. Family ni ile utatengeneza mwenyewe. Second Timothy. But mark this, there will be terrible times in the last days. King James, but know this, that in the last days perilous times will come. So Paulo anaambia Timotheo, kuna wakati mambo hayatakuwa mabaya. Nianze hapo. Paulo anaambia Timotheo, hizi siku tuko nazo leo si mbaya. Kwa hivyo leo unaweza kuwa na marafiki wengi. Leo the family setup will function. Leo watu wako na upendo. So leo Timothy utahubiri na utakubalika. Leo injili inasikika. Lakini akamwambia kuna nyakati zitakuja mambo yatabadilika. I'm here to announce to you that very unfortunately hizo siku ndizo sisi tuko sasa. Hizo siku ambazo zimebadilika. Yesu akaambia wanafunzi, akawaambia nimewatuma, endeni vijijini, msibebe panga, don't carry an extra pair ya viatu, usibebe an extra pair ya nguo. Watu watawapokea, watu watawapatia vyakula, watu watawapatia everything you need, na hata hamutahitaji mapanga kwa sababu hakuna vita, watu watawapokea. Baadaye Yesu anawaita anawaambia, Mwanzo niliwaambia msibebe chochote. Akawaambia lakini sasa mwenye ako na panga abebe hata akipata mbili. Mwenye ako na nguo make sure umebeba an extra pair. Anamwambia beba chakula kwa sababu sasa hamutapokeleka. Mambo yamebadilika, majira yamechange. Praise God. Nilikuwa nimepata something very funny jana, hata nikaweka marafiki zangu waone. Ni mtu alikuwa ameandika akasema, ikiwa kinyonga, okay, alikuwa amesema inabidi wakati kichaka kinachomeka, inabidi kinyonga abandon walking style ya mababu zake. Praise God. I found it very funny. I found it ili underline season zenye tuko. Kama babu zako walikuwa wanatembea hivi, alafu kichaka kimeanza kuchomeka, wewe utaendelea kutembea hivi? Itabidi uchange. Kuna mambo yalikuwa yanaendelea kitambo na yalikuwa yanaendelea kwa sababu yamekubalika kwa hayo majira. Lakini sasa inabidi tuwe werevu sana. Yesu akawaambia wanafunzi, akawaambia hizi sio zile siku mlikuwa mnakubalika kirahisi. Akawaambia sasa mtaenda na mtakuwa mnakutana na watu ambao watakuwa maadui. Wakisikia mnataja hii injili ambayo mwanzo waliipokea, ujua watawainukia. Haya, tuendelee kusoma. Lakini ufahamu neno hili, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. These are dangerous times. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Geukia mwenzako amwambia sasa si kitambo. Mwambie saa hii watu wanajipenda sana. Haikuwa hivyo kitambo. Saa hii watu wanajipenda sana. Wenye kupenda fedha. Tunaishi siku watu wanaweza wakauza figo zako zikiwa kwa mwili. Are you together? Mtu anakuangalia hivi anakupigia hesabu na ni sister yako. Anajua huyu deni zangu zinaweza isha. Shetani ashindwe. Praise God. Sasa akasema watu watapenda fedha, wenye kujisifu, watu watakuwa na kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, thankless people, wasio safi, that is unholy, wasiowapenda watu wa kwao. Underline that part in your Bible. There will come a time what you used to call family will no longer be family. So today I have also understood something else. Andika hapo, family is not what you found. Family is not what you found. Family is what you create. Family si hiyo ulikuta. Family ni ile utatengeneza mwenyewe. Wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Nipatie verse 2 kwa kizungu nifululize tu. But mark this, people will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. But now look at verse 5. Hii ndio itakuwa inasumbua watu. Hii ndio itakuwa inafanya Wakristo tunakufa vifo hatufai kufa. Because even after all this wickedness, bado watu wataendelea kuwa na having a form of godliness but denying its power. Utakuta pastor msherati na bado atahubiri. Utakuta mwimbaji malaya na bado anaimba.
Na utakuta wenzake after ameanikwa kwa mitandao, utakuta wenzake wale wanazini na wao utawakuta kwa mitandao wakisema restore a sister, do not judge, restore a brother. Perilous times. People will no longer be fearing God. Instead watakuwa watu wanalinda interest zao. Unataka niache kuimba nikulage nini? Unataka niache kuhubiri nikulage nini? So nyinyi kujeni muambie watu nimesamehewa na Mungu, tuendelee kuhubiri. It doesn't matter whether tuko na Mungu ama hatuna Mungu. Mnanielewa kile nasema? So people will be preserving themselves. People don't care about God. We will have a form of godliness, but denying its power. Na neno la Mungu likasema, na underline because it will carry a lot of weight in this message. Want to go, have nothing to do with. Auisemi na kushawishika. Hao nao jiepushe nao. Geukia mwenzako amwambie have nothing to do with them. Kataa mambo yao. Hata kama ni watu wa familia, kataa mambo yao. Praise God. Kitabu cha Luka 12:49. Luke chapter 12. There's another very controversial scripture but I want us to understand. Yesu akasema hivi, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa, Kiswahili kimepinda. I have come to bring fire on the earth and how I wish it were already kindled. Nimekuja kwa dunia nilete moto. Nimetamani, I wish huu moto ungekuwa umeanza kuwaka. Enda mstari ufuatao. Akasema, but I have a baptism to undergo, lakini nina ubatizo wa kupitia, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Inabidi kwanza nipitie ubatizo fulani. Naugua kwa moyo mpaka kwanza nimalize huo ubatizo, yani kifo kwa msalaba. After kifo kwa msalaba, huu moto uweze kuwaka. Tuendelee. Akasema hivi, do you think I came to bring peace on the earth? Munafikiri nimetoka mbinguni ndio nikuje kuleta amani? Sasa hapa watu wengi wanaweza kosa kuelewa, and that's why I wanted nianze kwa kuielezea hapa. Hasemi amekuja kukosanisha for the sake ya kukosanisha, lakini anasema munafikiria nimekuja ndio mujidanganye mambo yako sawa. Ha? Unajua kanisa ni vizuri tuelewe, sio kila mtu anakusalimia ako na amani na wewe. Kweli ama uongo? Si kila mtu mumetoka tumbo moja na yeye ati automatically kwa sababu ameitwa brother ama sister, hata kama ni twin brother ama twin sister, it's not automatic that there is peace between the two of you. So Jesus says, sijakuja ndio tudanganyane ati everything is okay. Akasema actually nimekuja ndio niwagawanye. Na pastor ako hapa leo awagawanye. Niko hapa leo mukafanya nini? Mukagawanyike ndio msikufe, ndio tusiishe, na nitakuonyesha kwa neno. Praise God. Akasema, je, mnadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, nimekuja kuleta mafarakano, yani utengano. Tuendelee. Kwa kuwa kutoka sasa katika nyumba moja yani anasema kutoka lini? Kwa hivyo before hiyo sasa, mbeleni watu wangekaa vile wanataka, watu wangeitana bro na sis, lakini anasema lakini kutoka sasa, sababu mambo yamegeuka, anasema kutoka sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano, lakini wamefarakana, na mbingu inaelewa, na ni mbingu imesababisha. Haya haya.
Pastor, unatuhubiria nini? Nakuhubiria Yesu. Anasema msifikirie nimekuja nyumba moja, sister yako ni kahaba, brother ni mwizi, sister mwingine ni wa kuzimu. Ashaweka maagano kuzimu. Alafu na pastor, alafu mniambia mmefunganishwa na familia. No, anasema nimekuja mwizi akae na wezi, mchawi akae na wachawi, pastor akae na pastor. Hapo ndio nakuleta. Usivurutanage hivi na watu ati kwa sababu mlizaliwa tumbo moja. Family is not what you found. Family is what you make. There is a, haujaisoma inasema there is a friend who sticks closer than a brother. Pastor, umekasirishwa na ndugu yako? Nataka kukuonyesha hii mambo tumeporwa nyingi, hata hatujaporewa mbali. Hatujaporewa mbali. Mtu wako Amerika mnaulizana naye nini? Mtu wako kijiji next mnasumbuania nini? Shida ni huyu mnatoka na yeye nyumba moja. Are we together? Shida ni huyu mwenye mnatoka na yeye mnaonana kila wakati. Okay, kwa kuwa kutoka sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watumishi simameni hapa. Mshikane mikono vizuri sana. Yote mkiwa kwa kikundi mshikaneni watano. Nilikuwa nataka watano. Wewe kujeni tu juu mmekuja. Mshikane kama marafiki vile tulikuwa tunaendaga, vile tulikuwa tunatoka Sunday, tunatoka shule tukiwa na tubag bag kubwa kutushinda. Ati ni marafiki. Sasa mkikutana na Yesu, si mnafikiria Yesu atasema, oh my children. My children. Anasema hapana. Nakutana niseme, we, na wewe ni mganga, unafanya nini katikati ya hao watu? Hebu toka hapo. Si ufanye hiyo maneno, hebu toka hapo. Anasema na wewe auambie hao watu umechukua picha zao ukapeleka kwa mganga. Na unafanya nini kati yao? Umewashika mikono, toka hapo. Ndiye akasema nimekuja ndio kama nyumba yenu iko hivyo. Kama nyumba yenu iko, akasema nimekuja kuleta moto. Ndio huo moto utenganishe. Iwe yule anatumikia Mungu na yule atumikii Mungu, kuna utofauti. Praise God. Juu tukiendelea kukaa kwa makwapa ya mganga, hata hiyo upasta haiwezi fanya kazi. Hata hiyo uombaji haiwezi endelea. Lazima kuwe na kitu inatenganisha. I hope nakuhubiria kitu itakupeleka sasa mbele. Juu wengi mumemalizwa. Mulipewa vitu na Mungu mkaporwa. Sababu hukuelewa unaishi na nani. Ukimuita bro bro. Hebu tembea hivi. Akasema hivyo nitawakuta ati mko watano. Mimi Yesu nimekuja ndio niseme wewe na wewe nyinyi ni wa ufalme, nyinyi endeni. Alafu nyinyi watatu hebu kanyageni njia yenu. Alafu hao wengine labda mko hapo katikati. Na sijamaanisha yeyote, msije mkaningojea after service. Unajua anasemaga, pastor labda ulikuwa ndani ya roho. Kuna kitu ndani yangu kweli ya ule ufalme mwingine. No, it's an example. Praise God. Kwa kuwa kutokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili na wawili kwa watatu. Akaona watu hawajaelewa, akaenda verse 53. Endelea. Akasema watafarakana. Msifikirie alikuwa ana generalize, akasema watafarakana, baba na wanawe. Are you together? Itafika mahali ikiwa kile kiko ndani ya baba kiko kinyume na kile kiko ndani ya watoto, hawawezi wakakaa pamoja. Itafika mahali inabidi kuwe na utengano. Praise God. Tumeelewana mpaka hapo? Haya. Akasema watafarakana baba na wanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu okay, kizungu better. They will be divided. Father against son, son against father, mother against daughter, daughter against mother, mother-in-law against daughter-in-law, and daughter-in-law against mother-in-law. They will, tuendelee 54.
He said to the crowd, when you see a cloud rising in the west, immediately you say it's going to rain. And it does. Yani akawaambia, no, acha mbio. Akawaambia makutano, akawaambia makutano pia, ama akaambia wale watu, kila wakati mkiona mawingu yakizunguka pande za magharibi, huwa munasema bas. Ukiona hivyo ni kama uangalie pale unasema, oh, sasa kuna kuja kunyesha. Praise God. Na anasema na kweli inanyesha. Alafu anaongea hapo next, anasema na mkiona upepo wa kaskazini ama ni kusini, mnasema kunaenda kuwa na kiangazi ama kunaenda kuwa na joto na jua kali, na kweli inafanyika. But look at verse 56. Anasema, enyi wanafiki, mnajua kutambua majira ama uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kwamba hamjui kutambua haya majira tunakaa? Au kama sisi leo tunaweza predict weather, lakini hatuwezi elewa wakati tunatafunwa na watu wakijiita marafiki ama wakijiita familia. How comes hatujui? Praise God. Tuendelee. Matthew chapter 12. Ona Yesu mwenyewe akaanza practically kutuonyesha ni nini anamaanisha. Anasema alipokuwa akisema na ule, okay, ukiona makutano hiki ni Kiswahili cha Tanzania, but we unaelewa. Akiwa anaongelesha ule mkutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wanataka kusema na yeye. Now hawataki kuhusika kwa kile anafanya. Hii injili anaongea kwao ni upuzi. But wako na mambo ya ng'ombe imezaa jana, wanataka kumwambia pale nje. Are we together? Praise God. Sasa ati pastor, ati tafadhali wacha kuhubiri, brother yako anakungoja pale nje, anataka kukuongelesha. Yesu akajibu, tuendelee. Someone told him, your mother and brothers are standing outside wanting to speak to you. Look at the answer. He replied to him. Akauliza, ateke, who is my mother? Hebu uliza mtu hapo hivyo. Anza na ateke. Uliza, who is my mother? And who is my brother? Endelea uone who is your mother and your brother. Pointing to his disciples. Anajua wako nje lakini akapoint disciples wake, wangu ni hawa na nyinyi pia nyote. Akasema, unaona hawa? Aha, tuendelee. Akaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, haya, hawa ndio ndugu zangu na hawa ndio mama yangu. Aushiki? Mnashika nyinyi? Akasema ndugu yangu. Na hebu endelea huo mstari next kwanza nimekumbuka imeweka. Akasema kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu ama dada yangu na mama yangu. Wapendwa, imefika mahali haijalishi mtu wenu ni nani, ikiwa ameshikana na shetani, yeye sio wa ufalme. Huyo sio ndugu yako, yeye sio dada yako, na yeye sio mama yako. Imefika wakati kuwe na mpaka. Imefika wakati kuwe na mpaka. Praise God. Yesu akasema, wangekuwa mama yangu, wangekuwa ndugu zangu, wangekuwa hapa wamekaa chini wakisikiza kile cha ufalme tunaongea, lakini wako kinyume na kile kiko ndani yangu. Ndugu zake walipinga Yesu mpaka akakufa. Ndugu za Yesu walimpinga. Firstborn alikuwa anaitwa James mwenye alifuata Yesu. Wa pili alikuwa anaitwa Jude. Ni hao walikuja baadaye kwenda kukimbilia Peter awafundishe Yesu after wameona ndugu yao amekufa vile alikuwa amesema. Ndio anaandika kitabu cha James, a very confused book. Wale wasomi wa Biblia wanajua si kitabu rahisi kukielewa. Kimeandikwa na haraka nyingi, hakina order. Na kitabu ya Jude amekope mafundisho ya Peter, chapter 2 Peter. Akakope exactly, akaweka hapo.
Jude. Nothing to talk about his own brother. Nothing to say. Inabidi ukauliza watu kuhusu ndugu yako. Why? They opposed him. Kutoka utotoni. Ati huyu ni ule ndugu yetu. Ati anasema yeye ni Mungu. Ati anasema yeye ni nini? Imefika wakati nyenyekea kile kiko kwangu ama ukae. Hebu geukia mtu mwambie imefika wakati watu wa Mungu wajulikane ni wa Mungu. Imagine brother yenu anainuka anachinjia maroho za kuzimu, alafu anawaita, alafu anasema sitaki kudisappoint bro, sitaki kumdisappoint, nitaomba baadaye. Wacha ijulikane. Wacha ijulikane. Either kwa Mungu ama kwa shetani. Na ule amechagua shetani aende na shetani wake, wewe tembea na Mungu wako. Mwingine anasema pastor, guy, hata mamu na nyungu ya uchawi, yeye na nyungu ya uchawi, na wewe hapo na Biblia, haiwezi pelekana. Moja atameza mwingine, na hiyo siwezi taka kumezwa mimi. Praise God. Exodus 32:27. Nakuleta polepole utafika. 32:27. Sasa ni Musa akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, apite huko na huko, kutoka mlango mpaka mlango, kati ya marago, mukachinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Kizungu ndio usiseme hukuelewa, na hii si Shakahola. Then he said to them, this is what the Lord, the God of Israel says. Each man strap a sword to his side. Go back and forth through the camp from one end to the other, each killing his brother and friend and neighbor. Endelea the next verse. Na hao wana wa Lawi, the Levites, wakafanya kama vile alivyosema Musa. Wakaanguka siku ile kama watu 3,000, 3,000 people. Are we together? Wendo wewe usome utaona walikuwa wamekosea makosa gani, ndio Mungu aambie Musa, hebu ambie hao Walawi ndio nijue wako pande yangu. Wachukue upanga, waingie kwa hiyo kambi, kila mtu auwe ndugu yake, jirani ama rafiki ambaye ameasi. Pastor, uko sure si shetani alikuwa ameambia Musa? Eh? Uko sure si shetani aliambia Musa? Ni Mungu anasema. Look at the reward. There is a reward after that. Then Moses said, you have been set apart to the Lord today. Leo hivyo mumefanya. Sasa from today you have been set apart. For you were against your own sons and brothers, and he has blessed you this day. Mungu hupendezwa na watu walio na msimamo. Mungu anapenda watu ambao wakikataa uovu wamekataa. Hata uovu ikiletwa na bibi yako unakataa. Geukia mtu hapa mwambie, hata wewe ukiniletea uovu nitakukataa na uovu wako. Pastor, uovu ikiletwa na unakataa. Na wewe ukimletea anakataa. Anasema mam, mbinguni hatutaenda tumeshikana mikono. Actually hakuna bwana na bibi mbinguni. Unasimama hapo unasema I have come to give account of my life. Anakuuliza ulikula matunda? Anasema ai Mungu na wewe. Namwambia ni huyu bibi ulinipea, ni yeye alinipatia nikakula. Anasema kuna mahali tulikuwa tumeongea mimi na bibi kuhusu matunda. Ambia kuja hapa. Wewe wachana na usitake ifike kwa kusingizia. Wewe simama na Mungu, wewe wachana na watu. Wewe kama familia yenu imekataa Mungu, usikatae Mungu sababu ya wingi wa watu. Wewe kaa peke yako, lakini kaa na Mungu. Praise God. Mimi naambia watumishi hapa, sihitaji rafiki ndio nihubiri injili, na nilikataa. Nitawaonyesha kwa nini.
I will show you vile watu hata wanamalizana wakiitana marafiki. Wacha nihubiri mpaka Yesu anikujia, akiona anihitaji kesho aende na mimi leo. Hata namwambia ukiona nitaanguka kesho nichukue leo, si watu watalia tu siku tatu. Na mimi wakilia chini niliona mbingu mapema sana. Haya haya. Madamu anasema usiseme hivyo. Hapana. Mungu akajaona hii kazi yote tunamfanyia, alafu aone nitaingia usherati, na hiyo pepo ishindwe na ishindwe na ishindwe. Imagine aone hii kazi yote itafanya utaenda kuzimu ati kwa sababu ya dhambi. Wacha ikae, wewe enda mbinguni. Pastor, hapo hatujakuelewa. You have been set apart to the Lord today, for you were against your own sons and brothers, and he has blessed you this day. Amekubariki leo kwa sababu umekubali kuwa kinyume na watu wenu, kwa sababu wako kwa uovu. Unaalika mtu kwa neema ya Mungu, kwa wokovu, kwa nini, kwa nini bado anafanya uganga. Sasa acha tuendelee sasa, mtanielewa. So kuna mambo matatu, if not more, but kwangu nimesummarize matatu for the sake of teaching. Anyone else can teach and have 4, 5, 10, 50. It's all, but for the sake of understanding, I've simplified kwa mambo matatu. Tuliongea kuhusu vile watu wanapoteza kile walipewa na Mungu na wanakipoteza, wanaishi wakiteseka. So, A, losing your treasure to your family. Wachana na shetani hamjaiona. I want to teach you about the devil that you see every day. The devil that wears your clothes. Nikimwakira. Mumenyamaza kwa nini? Hebu geukia mtu mwambie pastor anakwambia hivi. Anataka kukuonyesha shetani mwenye anavaa hata nguo zako, mwenye unaitaka birthday ya watoto wako. Mwambie ule shetani uliita akuje kunegotiate udhoni yako. Wachana na ule shetani hamjaiona, ule wa pembe. Nataka kukuonyesha wawivu. Nataka kukuonyesha wawivu na wakabuti. Si shetani ni shetani. Kama alikuja kuiba, kuua na kuharibu, whether amevaa mwili wa mama ama wa msichana ama wa mzee, gomaneke. Haya, so watu wengi tulipoteza mambo ya dhamana kwa mikono ya shetani, anaitwa family. Wachana na hell, family. Genesis chapter 30 verse 26. Tuanze hapo. Haya. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Tuendelee. Labani akamwambia, ikiwa nimeona fadhili machoni mwako, kaa, maana nimetambua ya kwamba. Aha. Kiswahili kinapoteza a very important part. Tusome Kizungu pale. But Laban said to him, if I have found favor. Huyu ni Laban anaongelesha Jacob. Anamwambia kijana ya sister yangu, tafadhali usitoke kwangu. Are you together? Sasa hiyo kijana amekuja akamwambia, uncle, niruhusu sasa nichukue wake zangu juu nimefanyia 14 years nipate wake zangu, na unipatie tu vitu twangu tule nimejikusanyia tudogo tudogo ambayo nimefanya kazi kwako hiyo miaka 20. Sasa akamwambia nipe vitu zangu niende. Laban anakuja anamuinamia, kuja anakuja anamwambia tafadhali kijana ya sister yangu, please please please, wacha tu nipate huruma kwako. Kataeni huruma za shetani, niwaambie leo. Tafadhali wacha nipate tu huruma machoni pako. Nimeenda kwa uganga nikajua kumbe ninapataga mali kwa kukukalia wewe. So please usiende. Ooh, this statement is wrong in every sense. So just imagine uncle anakwambia tafadhali usiwahi toka kwangu. Nimegundua ninapataga vitu juu uko hapa. So bwana, the question anamuuliza next. He added, name your wages, I will pay them. Nitakuongeza kamshahara.
Tuendelee. Jacob said to him, you know how I have worked for you and how your livestock has fared under my care. Unajua vile nimekutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Aha, tuendelee. Maana mali yako ilikuwa kidogo kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana amekubariki kila nilikokwenda. Si kila ulikokwenda. Bwana amekubariki kila nilikokwenda. Ne ya no way. Hebu kasirikeni juu mimi nishakasirika, niko hapo naongojea. Ati tafadhali Alex usiende. Juu nimegundua ukiwa hapo akaunti yangu inajaa. Si akaunti yetu, si akaunti yako. Tunapelekana? Amen. Si akaunti yako. Ukikaa hapo, kijana ya sister yangu, nimegundua mimi napataga vitu. Mganga ameniambia huku ulienda kwa mganga, ndio ninataka kujua ulikuwa umeenda mara ngapi na ulikuwa umepelekaga nini, ndio nikaage hapa kwako siku zote, hakuna siku najifikiria. Nimekaa mjinga 20 years sijifikirii. So kama umeniambia ulikuwa kwa mganga leo, ni mara ngapi umeenda hujaniambia? Ni mara ngapi umeenda hujaniambia? Kumbe hata ndio ile siku nioe bibi sikuwa normal. And I want to show you something simple. Nani hapa hata kama hakuna giza? Nani hapa unaweza kaa na mtu mpaka asubuhi ndio unakuja kugundua sio yeye? Talk to me. Hata kama hakuna, hata kama mnaishi wapi? Wanaume hoya, mpaka asubuhi ndio unakuja kugundua hai. Oh, na no. Not unless umerogwa. Kichwa haifanyi. I can submit to you without blinking. Jacob alioa Rachel alioa Lea akiwa amerogwa. Haelewi ako wapi. Na asubuhi kuamka kujaribu kujitetea, anaambiwa hapana, usijitetee. Fanya fanya job tukupe huyu mwingine. Bado anasema sawa, wekelea mizigo pap, punda mwaminifu. Pap pap pap. Miaka ingine 7, punda mwaminifu. Mumefanywa punda na watu. Toka chini ya watu leo. Toka chini ya watu leo. Wanaogopa mtoke kwao sababu wanajua walikufanyiaga nini. Sasa ukisoma story inasema Laban alikuwa anajua Lea alikuwa sura mbaya na macho ilikuwa ioni, akajua hataolewa. Akaamua nitashika kijana, ona uovu wa familia. Nitashika kijana ya sister yangu nimroge ashindwe kujielewa, ndio aoe msichana wangu. Wengine mko hapa wadada, mlikuwa watu wa kibali, mliolewa kwa kijiji, you can't explain how. Can't explain how. Umekaa kwa ndoa kama punda wa mizigo. Zingine mimi naambia Mungu si pastor afanye, lakini Mungu afanye. Zile ni kuibiwa, uliibiwa ukaingizwa huko, tolewa na Mungu. Sijasema nikutoe. Kama unajua kuna watu hapa hata ukijiuliza maisha unakaa haiko kwa A, haiko kwa B, haiko kwa Z, haiko kwa alphabet. Hakuna counselor anaielewa. It can't be explained. Unaona ile ugonjwa yenye hakuna daktari anajua ni ya kichwa ama ni ya miguu. Unazunguka hospitali zote. Kumbe ulikamatwa kasichana kazuri kerevu. Kalionekana kwa kijiji na mama mchawi. Mwingine hata ni family. Kasema haka vile kanakaa katanioshea kijana yangu mlevi hapa. Katanioshea kijana yangu mlevi mwenye hana kesho na ama jana. Kasichana vile kaliingia kakisema tutamuombea aokoke, tutambadilisha. Umejaribu kumbadilisha, alikubadilisha, mnakunywaga na yeye. Look at family. Uncle anachukua kijana ya sister yake anamroga mpaka haelewi tofauti ya sister wawili na wameachana na miaka. Anaoa mmoja, alafu kesho yake kajamaa akajajipanga kukua na bibi wawili. Kesho yake kanaambiwa hata huyu unaweza chukua, lakini sasa utalipia na deni 7 years. Sema family. Haya. The last verse 31. What shall I give you? Yes, don't give me anything. Jacob replied, But if you do this one thing for me, I will not, I will go on tending your flocks and watching over them. 32. There is a verse I want. Kuna mstari nilikuwa nataka wenye unasema, na mimi nitapata vitu zangu lini? Kibali nilipewa na Mungu nikitoka kwa tumbo ya mama, na mimi kitanisaidia nini? Pastor Clinton, wewe unadhani utahubiri hapa siku zote? Na wewe kuna siku yenye, although mimi ni mwerevu siwezi ngojea ufike hapa kuniuliza. Na kuna ile siku ambayo na mimi nitakwambia, my brother, nimekaa na wewe, nimekulea, ushajua. Ebu enda kule utaenda na nitakusupport. Simama, fanya kazi ya Mungu, ndio kile ambacho kiliwekwa ndani yako kipate nafasi kitumikie Mungu. Praise God. Tunapelekana? Haya. Kuna I wanted that verse lakini naona hebu verse 30. Hebu hiyo 30, rudi 30, maybe sikuisoma. It is here. Akauliza, but now when may I do something for my own? Hebu sema na mimi ni lini nitajisaidia na kibali Mungu alinipea? Si ulipewa ikusaidie? 2 Corinthians chapter 9 verse 8 inasema, na Mungu ako na uwezo awapatie neema za kila aina, ndio muwe na riziki za kutosha, ndio pia muweze kufanya kazi njema. So ikiwa ulipewa neema ndio ukuwe na riziki, mbona hii riziki ni ya anko? Kuna mtu hapo tushakosanisha na anko. Kosaneni kabisa. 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 Ikiwa hiyo kukosana itakufanya Jacob mwenye ana run family yake vizuri, kosaneni kabisa. Ai ai. Mimi unajua ninaona resistance mingi kwa roho za watu, ndio unaona sitaki kusonga after that. Kuna mtu anasema sasa si atanilaani. Ebu akulaani akutana na Mungu mwenye alimwambia Laban, chunga. Usiseme chochote kizuri ama kibaya juu ya huyu. Nimeona vile umemtesa 20 years. Akisema amenyenyekea kwa anko, kumbe ni anko shetani. Goma. Shetani wa kabisa. Praise God. Kuna kitu nimeuliza hapa. Ikiwa leo ndio umeniambia after 20 years kwamba umetoka kwa mganga akakwambia usiache niende. Ni mara ngapi umeenda na uniambiagi? So ni mambo mangapi umemess in my life bila kuniambia? Niwaulize swali. Ikiwa anko anaweza kuja ama auntie ama whoever achukue shamba yenu after baba yenu amekufa, unangoja nini ingine? Ha? Unangoja shetani wa pembe? Geukia mwenzako mwambie shetani ni huyo. Oshio, oshio. Huyo mwenye akona uovu wa kutosha kuwanyang'anya shamba mayatima. Msingojee shetani mwingine, ni huyo akona that the audacity to take kitu kidogo ya mjane na watoto wake. Sasa niuliza, mnangoja awaambie everything else yenye anafanyaga? Hii moja si ishakwambia? Ai, amuamuki? Si hii moja ishakwambia? Just this one action should tell you this person is doing a lot of things without kusema. Labda hapa, labda hata father hajakufa tu. Hajakufa tu. Ameondolewa ndio shamba iende. Hebu sugua hii akili yako tafadhali, kama kuna kitu vile unaweza isugua. Iamke juu wengi mnatafuta shetani hakuna. Huyo ako mbali, sio huyo. Mnaongea kuhusu shetani mwenye mlizaliwa naye kwa boma moja. Sema family. Haya. Nipatie kitabu cha Genesis tena. 27 verse 36. 27:36. Inasema hivi. Just a verse. Esau akasema, si huyu ndugu yangu anaitwa Yakobo, kumaanisha mwizi. He has deceived me these two times. He took my birthright. Inaweza chukuliwa na ya Esau haikuchukuliwa na shetani.
Haijachukuliwa na shetani. Atire ngoma hau. Hakuna. Atire saitani. Kafiro umenirekebisha, asante. Kikuyu naisomaga kwa Inooro. Praise God. Kuna mahali mnaona shetani hapa na Esau. Esau amekuja amepika tu chakula yake ati analetea father ambariki. Father anamwambia, aya, kwani mwenye ni mabariki ni nani? Anambia, akasema, woi. Kumbe umebariki Jacob. Akasema huyo mtu si ameitwa Jacob kabisa kabisa, vile tabia yake iko ni mwizi. Ameniibia kwanza, kwanza aliniibia. Amesema aliniibia birthright. Two, ameniibia nini? Nikiwaambia kuna watu hapa maisha munakaa sio ile uliumbiwa hata kidogo. I can tell you confidently, most of you, if not all of you, maisha unakaa sio ile maisha Mungu alikuumbia. Muliibiwa kitambo. Muliibiwa siku mulipelekwa kwa auntie holiday. Siku mulienda kukaa kwa nyanya yenu munamsaidia kunywesha hiyo nyoka uji Ukambani. Hiyo siku mlikuwa mnanywesha, mlikuwa mnaibiwa na kuchanjwa. Sasa unakaa hivi hakuna kitu inakukubali. Wewe si wa tumbo, wewe si wa mgongo, si wa miguu, si wa kichwa. Maisha yote haieleweki, hakuna kitu unafanyaga ifaulu. Esau anakiri, anasema hakuitwa, kwani je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Ameingia mahali mimi nafaa kuingia. Leo wale waliingia mahali ambapo unafaa kukaa, pokea hasira ya Jehova uweze kuomba ukiwatoa. Praise God. Nani amenielewa mpaka hapo? Unajua leo ni ku brush through. Juu mengi nimeongea. Anasema alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua baraka yangu. Huh? Praise God. Sema family. Number 3. Tuende 2 Samuel, a very sad story, very sad story. 2 Samuel 13. For your own consumption, answer verse 1. For now, because of time, answer verse 12. Hii ni story ya family ya David. Kama kuna familia unaweza jifunza nayo ujue kukaa, ni familia ya Daudi. Na Mungu alimwambia hivyo, umefanya ukaua Uria. Sasa familia yako itadhokana kudhokana. Sasa ndio hii. Sasa hii siku kulikuwa na kijana wa David, alikuwa na wake kadhaa. So akawa amepata kijana firstborn anaitwa Amnon. Amnon akawa anapenda, yani akawa ameona sister yake, yani sister mwenye amezaliwa na stepmother, umenielewa? So ni kama step sister. Akaona msichana ni mrembo, akamtamani mpaka akagonjeka. Akawa anasema naweza fanya aje nipate huyu msichana wetu? Tunaongea family ama majirani? Sema family. Akatamani huyu msichana naweza mpata aje? Ikafika mahali brother yao mwingine sasa wa nyumba ingi, sorry. Cousin wa David akakuja juu ni adui wa familia ya David, cousin ya Daudi. Akakuja akakuta kijana akamwambia wacha nikuchoreshe vile utafanya. Ha? Nani alishauri fulani fulani auze shamba yenu? Alikuwa wa nje? Alikuwa wa ndani? Ndani kabisa. Familia. Sasa akamshauri akamwambia fanya hivi. Huyu enda uambie mfalme wewe ni mgonjwa sana na unataka tu kuhudumiwa na sister yako Tamar. Akamwambia sawa. Na akikuja wewe shika yeye. Sasa alafu kikakaa pale kwa kona kikichekacheka kikingoja kuona familia ya kazini yake ikiwaka. Shetani ashindwe. Anakaa kando akingoja kuona ile mlipuko itatokea kwa hiyo boma. Amnon na yeye alienda akadanganya Tamar.
Akaambia mfalme, tafadhali mimi ni mgonjwa na nataka kuhudumiwa na sister yangu. Mfalme akasema no problem. Ona Daudi haelewi familia analea. Wengine unasema si ni baba yangu aliniambia tupendanage. Daudi ni yeye alipeana Tamar kwa Amnon, kama hamjui. Ni yeye alisema aelewi kijana yake, ajui kijana yake anaweza haribu msichana wake. Ni yeye alimwambia chukua. Sasa ingine mnaniambia ati tuliachiwa maneno, ati lazima tukutanage makazini wote tunaenda kwa kaburi ya babu. Ukienda tena we. Sasa mko hapo mkutano ya kuchinja ati kwa kaburi ya babu watu 44. Kwa hiyo 44, 12 ni mafreemason, 8 ni wachawi, 4 ni practicing waganga wako na ofisi tao. Na wewe uko pale praise and worship leader, ni wewe unawaambia tuombeni sasa, can we pray? Pray to who? Muombe nani na waganga watano kwa katikati yenu hapa? Pray to who? Sasa yule Freemason hata mpaka ako na chewing gum pale nyuma tu anawaangalia. Anasema ona ng'ombe za fadhi. Wamaliza tu maombi yao ni wafyeke wote, hakuna mtu sijapora hapa. Alafu nianze kuwapeana mmoja mmoja, napeana huyu napata ploti Nyali, napeana huyu nanunua Kitisuru, napeana huyu ninanunua Lexus LX 570, LC 570. Akiona gari kwa barabara hivi anajua hii ni kale katoto ka sister yangu haka. Anasema ni darehe. Ha. Na wewe ulikuwa pale ukisema hebu tuombeni, Mathe alisemaga. Mathe gani? Mathe gani? Na ni Daudi anapeana Tamar. Kataa, sema nimekataa. Utembea kama Yesu. Alisema baba na mama yangu ni hawa tunapelekana. Hawa wenye tuna. Sasa ona this sad story. Wakati Tamar kamekuja kametengeneza chapo, akajui sister brother yake anakaangalia na macho ingine ya nia mbaya. Sasa akakashika. Kakamwambia, woi my brother, ni nini hii unataka kufanya? What is this you want to do? Tafadhali, si hata ni heri uende uambie baba yangu, umwambie unataka kunioa, badala tufanye chukizo litafanya maisha yetu iharibike. Jamaa sikia. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Nitapeleka wapi ile aibu? Itatokea watu wakisikia nilirepiwa na my brother. Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wajinga ama wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi, enda uongee na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Endelea. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala na yeye. Tuendelee. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, enda zako. Unaona vile alikuwa amempenda mpaka akagonjeka. Sasa the same love turned into hatred. Akamchukia juu ashafanya ile kazi alikuwa anataka kufanya, kumpora kile alikuwa nacho. Let's go to the next verse, you see it. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu. Yaani hii kunifukuza hata ni mbaya kuliko kile ushanifanyia. Lakini hakutaka hata kumsikiza. Hata ile angemwambia, woi sister yangu, acha tufiche ikuwe siri isijulikane. Alimfukuza. Hata alimuitia watu wamfukuze. Soma next. Sema family. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu. Si sister tena. Mimi nimekataa kufa nikisema sister. Nimekataa kufa nikisema brother. Nidarega. Ndipo akamuita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu na ufunge mlango nyuma yake. Ndagacoke guku. Now look at this verse.
A very spiritual verse hidden here. Wale tulikuwa Friday niliwasomea kuhusu ile nguo yenye Joseph alikuwa amevalishwa. We will read about it shortly after this. I hope we still have time. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Kiswahili kimepinda kidogo, kizungu. So his servant put her out and bolted the door after her. She was wearing a richly ornamented robe, ama a coat of many colors. For this was the kind of garment the virgin daughters of the king wore. Kuna vazi lilikuwa linafaa kuwa utukufu wa wasichana wa mfalme. So akienda kwa wasichana wengine, she was unique. This was her unique identity. Lakini after amefanyiwa kile amefanyiwa na brother yake, what happened? Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. 20. Huyo Absalomu nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Aje? Nisitie moyoni aje? Ati juu ni my brother. Usiweke hiyo kitu kwa roho yako. Aje na umenirarulia maisha yangu. Hapa hakuna shetani, ni brother. Hebu fanya hivi, labda wengine wako na disbelief juu. Ni vizuri kuconfirm uko church, because this is you. Aya. Now look at the saddest part of this scripture. He is your brother. Don't take this thing to heart. And Tamar lived in her brother Absalom's house. Maisha yake imebadilika permanently until akafa. Aliishi kwa nyumba ya nani? Ametolewa kwa nyumba ya mfalme. Juu hawezi faa huko tena. Nikiwaambia tukujeni tulilie Mungu, tulipoteza ile maisha tulipewa. Sasa eleweni. Hivi ndivyo wengi tunakaa. Hivi ndivyo wengi tunakaa. Okay, huyo Absalomu nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa. She lived a sad life all through, akiwa kwa nyumba ya ndugu yake. A desolate woman, she was never married. So let me ask a question. Mtoto wa mfalme alikuwa anafaa kuolewa wapi? Alikuwa anafaa kuolewa wapi? Sasa maisha yake anaweza olewa na mtoto wa mfalme mahali? No, that is how you are. Usianze kuuliza mbona niko 35 na siulizwi. No, kuna kitu ulifanyiwa na auntie, my friend. Kuna kitu ulifanyiwa nyumbani. Ungekuwa uliolewa kitambo, neno la Mungu linasema hakuna mtu atakosa mwenzake, na utanesi mkirogana. After mmerogana sasa, kama hii ya kina Amnon, sasa watu wataanza kuwa na ibada ya kuitisha mabwana na kuitisha mabibi, something that should have happened very naturally. Unatokea tu hivi unakutana na wako. Siku hizi wako walipelekwa Mombasa, wewe ukapelekwa Saudia. Uko huko tu unaekea nyoka za Mwarabu uji. Mumeelewa maisha hubadilishwa? Hii ndio maisha Mungu alikuwa amepangia Tamar. Ate wacha tu niishi vile Mungu alipanga. Mungu hawezi kupangia hiyo maisha. Ni watu, na sana sana wanaitwa, rudia tena. Hii hata kama ni mingi aje tutasoma. Matthew chapter 14 verse 3 to 5. Hata kama scripture unasikia ni mingi, ni verses kidogo kidogo, so vumilia. Hii kunyamaza ni kushtuka ama ni kuelewa? Ni zote mbili. Juu mwingine alikuwa anasema, hi, so we are supposed to be united as a family. Are you holier than Jesus? Mwenye anasema nimekuja ndio mgawanyike, ndio kuwe wawili wanatumikia Mungu na yule anaenda kwa mganga out. Okay. Maana, okay, now Herod had arrested John the Baptist.
Herod had arrested John and bound him and put him in prison because Herodias, his brother Philip's wife, for John had been saying to him, it is not lawful for you to have her. Verse 5, Herod wanted to kill John, but he was afraid of the people because they considered him a prophet. Now, inasema hivi, the rest of the story uende usome hapo baadaye, ni mahali John aliuawa. So neno linasema Herod alikuwa na brother yake anaitwa Philip. Philip akaoa. Alipooa mwanamke anaitwa Herodias. Lakini jina lake original alikuwa Herodias. Alijibadilishia jina ndio atoshee kuwa bibi wa Herode. Sasa huyu Herode akiwa mfalme akaona bibi ya brother yake. Sema family. Akachukua bibi ya brother yake. Brother yake akatupwa nje. Sasa ikawa Herodayo amefanyika bibi ya nani? Hata kama hatutasoma, kuna mtu anaitwa Amasa kwa Biblia. Alikuwa komanda wa jeshi. Ni yeye aliongoza ile jeshi yenye ilikuwa imeasi Daudi. Wakati walienda Absalom akakufa, kijana ya Daudi, Amasa walikuja wakaelewana na Daudi wakasameheana. So wakakubaliana, hebu enda uniletee hiyo jeshi ingine yote turudishe Israeli pamoja. Amasa akatoka, wamependana na Daudi akaenda. Joab akajua Amasa akikuja ni yeye atakuwa komanda badala yangu. Joab alimfuata tu. Akaenda akamwambia, my brother, kuja my brother. Akamwambia my brother, akamhug. Si uhagiwe, wewe usinichum. Watu wanaweza sema mambo mengine. Hii side nyingine, hivyo. Unajua wanaume tuko na kasoro. Kumhug hivi, si wanaitana maneno mazuri ya na ni family, they were family. Walikuwa familia, ni cousins. Alimdunga kisu, tumbo yote ikamwagikia kisu. Daudi kupelekewa ripoti aliuliza, kai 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 kai, Amasa, kwani umekufa kama mjinga? Umekufa kama mtu amefungwa mikono na mikono yako ilikuwa free. What is David saying? Either one, ungejua Joab anataka hiyo kiti nimakupea, ujiadhari na yeye. Haki sisi tulivaa mambo si ya kutusaidia kwa hii dunia. Ati upigwa pande hii, peana pande hii. Didn't mean that. Afrika tulipigwa na wazungu pande hii wakachukua dhahabu. Wakatupiga pande hii ingine wakaenda na gold. Hata naonaga ni wao waliweka hiyo verse hapo. Naishuku sana. Naonaga kama ni wao walikuwa wanataka tusipiganie vitu zetu. Saa hii wanatutawala, wanatupindua hivi kama kuku kwa moto. Hivi tu, hivi tu. Naonaga mzungu mahali nasikia kumuuliza maswali kadhaa. Naona hata jibu juu ni babu yake alikuwa huku, nasema ni sawa tu. Hata sinaga hiyo tamaa ya kuishi kwa wazungu mimi. Watu nyang'anya mashamba, watu nyang'anya kila kitu, mwishowe wametufanya slaves. Hiyo tukianza hiyo tutakasirika. Naye alipotaka kumuua aliogopa watu maana. So this story is simple. Herode ameona akona ufalme, akachukua bibi wa brother yake Philip. Is that clear? Baadaye huyu Herodias ni alisema nipe kichwa ya John. John akauawa. Sababu gani? Sababu John alikuwa anasimama anasema hapana, haufai kuchukua bibi wa brother yako. Judges chapter 8 verse 31. Tunaongea maisha. We are talking life. Life. Judges chapter 8 verse 31. Alafu uandae 2 Samuel 13:30. Just a verse. Just a verse. 13:30. Haya, nataka uone familia. Family. Ndio Mungu akikufunulia akwambia dada yako anaenda kwa uganga, hautasema aidhuru, Mungu atanilinda tu. Mungu gani? Anakufunulia ndiye akulinde. Anakufunulia ndiye upigane vita. Otherwise angekulinda bila kukwambia. But the reason he is telling you, the reason umeota na anti yako anakukimbiza na panga ni ndio uchukue yako. Si useme ati Mungu anakuona tu anti. Kile umenifanyia kitafanyikia watoto wako na wewe utakuwa wapi? Kikifanyikia watoto wake wewe utakuwa wapi? Utakuwa Tamar mwenye ameishi a very desolate life, haukuolewa. Sasa Nimeota ndoto mbaya pastor, niombee niache kuota ndoto mbaya. Gani? Nimeota nakimbizwa na anko na vile nampenda. Sasa unataka mimi niambie Mungu, hebu acha kumuonyesha ukweli. Nakwambia hebu ota proper, hebu ota kabisa. Akukimbize na wewe ufike mahali ukimbize yeye. Hebu geukia mtu mwambie si ndoto mbaya unaota. Mwambie huyo uliona akikukimbiza ni yeye. Ni yeye. Wacha kusema labda shetani anafananisha. Si hakuna mambo ya shetani hapo anakufananisha. Inafika mahali Mungu anakuambia pastor, huwezi songa hii shetani ikiwa. Omba. Lazima uingie maombi uombe Mungu. Hii kwani nyinyi amusomagi neno ikisema, na Mungu akamwambia Joshua, shika neno, kamata kabisa, usiondokee neno, kuwa jasiri, kuwa shujaa. Alafu akamwambia nimekuahidi hakuna mtu yeyote, hakusema hakuna pepo, hakuna mtu yeyote ataweza kusimama mbele yako. Mungu anamwambia hivyo juu anajua nini? Watu wata. Alafu sasa wachana na watu wa mbali, kuja watu wenye tunaitagwa sister, brother, cousin, auntie. Nani aliharibu maisha ya Esau? Nani aliharibu maisha ya Esau? Nani? Ati mganga? Nani? Ade? Anaitwa Jacob. Na nani mwingine? Mama wa kumzaa. Ni mama alisema baba anataka kubariki Esau. Mtoto alitoka kwa tumbo yake. Ni nini nyinyi? Neno linasema, je, mama anaweza sahau mtoto ambaye amenyonyesha? Neno linasema hivyo. Alafu ikajibu aje? Ikasema anaweza. Anaweza. Najua watu wakiingia kwa maagano mbaya wanaanza kuambiwa either leta mtoto wako ama wewe mwenyewe. Anasema niye. Anasema kwa wale watoto sipendi. Hebu chukua ule. Sasa kama badala niende chukua yule. Sasa unashangaa, yani mamu, nimeota mara tatu mpaka unaenda kumwambia, haki mamu tuombe, nimeota mara tatu ukinikimbiza. Nani unaambia nani? Unakuta pastor aliingia kuzimu, unaanza kuota akikukimbiza akikukimbiza na panga, alafu unakuja hapa na unyenyekevu mwingi. Si hapa lakini kule ulienda. Ati pastor, nataka uniombee. Nini? Nimekuwa nikiota ukinikimbiza. Wengine hapa mlifanya ujinga. Unaenda kwa pastor unamwambia, haki pastor, kuna kitu Mungu ananionyesha lakini nimekuja tuombe. Gani? Haki nimeona ukiwa msherati. Nimeona. Anakwambia, oh, acha tuombe, hiyo ni shetani tu, tukemee, ni shetani tu. Anakuwekelea mikono. Kutoka hiyo siku hauonagi chochote usiku ama mchana. Na kutoka hapo vita yenye ilikurarua, ndio maana uko Jesus Winner leo. Kweli ama uongo? Juu wewe uelewi unaambiwa nini na Mungu. Kwa hivyo ambia mwenzako huyo uliona ni yeye. Yes, kabisa. Tuko Judges chapter 8. Huyu ni kijana mmoja alizaliwa na Gideon. Gideon after amepigania Israeli sana, alipata vijana 70, wasichana hawakuhesabiwa. Alipopata vijana 70 bado hakutosheka, akaoa, akachukua, si kuoa, akachukua kahaba. Na anaitwa Suria. Suria yake aliyekuwako, yani Kashungua. Akachukua Kashungua mahali kulikuwa kunaitwa Shechem. Yeye naye akamzalia kijana, naye akamuita jina lake Abimeleki. Endelee. Basi Gideoni mwana wa Yoashi akafa, mwenye umri wa uzee mwema, akazikwa katika kaburi la Yoashi baba yake katika Ofra ya Wabiezeri. Kisha ikawa mara alipokufa Gideoni, wana wa Israeli wakageuka tena. There is a verse maybe ninaweza fupisha kidogo tu. Ni samani, hebu nikiendelea, let me see how I can shorten that scripture nisisome yote. Sasa Abimelech alipoona baba yake amekufa na anajua yeye si wa bibi wa kwanza, kwa hivyo hawezi kuwa mfalme, alienda akachukua hao vijana wote wa baba yake, wote 70, Aliua wote same day kwa jiwe, wakikatwa kichwa. 70.
Verse 5.
Verse 5, soma. Kisha akaenda nyumbani kwa baba yake huko Ofra, akawaua nduguze hao wana wa Yerubali ama Gideoni, watu 70, 70. Kuna shetani hapo? Kwena agoma. So nikikwambia sister yako aliingia kuzimu, mbona unaangalia mbaya? Ati haiwezekani. Dada yangu, brother yangu, my cousin, huyu ni brother, akaua nduguze wote kwa jiwe moja. Ikabidi mwenye aliponyoka ni Yothamu, mwana mdogo wa Yerubali, alisalia kwa maana alijificha. Only one. So they were supposed to be 72. 70 died same day. Nani aliwaua? Si mnasemaga shetani? Shetani ni watu. Shetani ni watu. So ukiona kutoka uende kwa anti yako ukakaa kidogo ukarudi, from that time mambo ikakuharibikia, wacha kutafuta mambo mbali mbali mbali. Iko hapo tu. Mumuhumu. Sema mumuhumu. Hapa hapa tu kwa familia, si mbali. Nipatie 2 Samuel. Hii soma nyumbani, 2 Samuel 13 verse 30. Absalom aliua, alikuja tena Absalom akakuja akaua huyo Amnon ndugu yake. Baadaye akataka kuua baba yake David. David hakuwa anaamini ati mtoto wangu anaweza niua. Ilibidi watu waue David, ilibidi Mungu mwenyewe aue Absalom kwa mti. Alihangiwa kwa mti hivi akitembea na punda yake. Juu David alikuwa mpaka ameanza kulazimisha jeshi, mkimshika msimuue. Jeshi ikamuua, alafu ikakuja ikamwambia, wewe Daudi, ni ujinga gani inakusumbua? Ni Joab alimwambia juu ni kazini yake. Joab alikuwa cousin wa David. Akamwambia, wewe ni aibu gani unatupitishia wewe? Unakuja kulialia ati kijana yako amekufa na ni wewe alikuwa anataka kuua. That was the question. Akamwambia uoge, uvae nguo, utoke uencourage jeshi. Inalia huko juu, wanasema wameumiza roho ya mfalme. Joab akamwambia huwezi fanya utoto kama hii. Aya ai. Haujaisoma? Joab akamwambia ni maisha yako ilikuwa iende. Niwaambie leo inakuaga either wewe uende ama wao waende. Kama hujui hivyo, elewa leo. Hakunaga viti mbili kwa boma. Either ukaliwe ama ukalie. From today kalia. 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 Usikaliwe, kalia. Praise God. Kalia. Haya. Nipatie kitabu cha hii hata kama ni ngapi ndio shetani akikudanganya na moja na wewe unamwambia ninajua ingine. Genesis 37 verse 3, verse 11 na verse 17. Verse 3 patie. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Sitaweza kueleza sana lakini maybe itaeleweka tu. Enda verse 11 alafu 17. 11 inasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. His brothers were jealous of him. Walipoona anapendwa, ako na kibali, ana masomo inamkubali. Ha? Ndugu zake wakamuonea wivu. Lakini baba yake akaweka hilo jambo kwa moyo. 17, we are almost done. Not unless munipe ruhusa tuingie ingine sasa part B. Kama mtataka. Mkikataa next week. Okay, yule mtu akasema wametoka hapa maana waliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Ona haki kabro. Ona, tazama hapa. Kabro haki kanatafuta, kamebeba nduma. Sasa haki mabradha zangu walikuwa huku wanalisha ng'ombe. Wako wapi? Kamutuka upendo. Unapendaga kila mtu. Ona goma, hata shetani unaipenda tu. Kila mtu unapenda. Hebu jifunze kukaa na upendo yako kwa roho kwanza. Don't spend your love aimlessly. Hata msichana mwenye anapendaga kila mtu, si unajua maisha yake inaishiaga aje? Ona hawa.
Hebu geukia mtu hapo mwambie, hebu kaaga na upendo yako kwanza. Don't just spend it. Sasa nikabroka ametumwa. Hata akajatumwa kamejituma. Sasa vile napenda my brothers. Wacha niende kwa my brothers. I love them. Wacha niwapelekee food. Kakikuja hata Daudi unaona karibu anyolewe na ndugu yake akiwapelekea chakula. So wakati kamefika kakakuta wamehama, kakaambiwa wameenda mahali kunaitwa Dothan. Akaamua hata kama ni mbali, I love my people. I love, regardless of what God is saying about them, I love my people. Ebu weka hiyo upendo yako, ebu kama inatokaga haraka, rudisha huko kwa viatu chini. Huko, usikubali ikae kwa roho. Kama inatokaga hapa haraka haraka, rudisha huko. Don't spend your love aimlessly. Hebu kaaga hivi unapima na who is this I'm loving? Kila mtu akitoka ushago, break ya kwanza, hata hawakupigiagi simu. Wanakuambiliaga kwa mlango. Ati hebu fungua. Hebu fungua. Ukienda kufungua, unadhani hata ni landlord. Unaona kazini yako. Ukidhani ameingia ni siafu zimemfuata. Watoto 14. Prrrr. Unangoja waishi, hawaishi. Anakuambia, ai, nimekuja na nani? Nimekuja nani? Huyu ni Wamoshi, huyu ni nani? Huyu ni Ochi. Huyu, mpaka hata huwezi shika majina wengine. Wanaingia wote. Prrrr. Hataki kujua watalala wapi. We bora mlango ifungane. Bora mlango ifanye nini? Wakiingia hapo ni wewe sasa unakaa tu ukiwauliza na mnaenda siku gani? Ambia we, kwani unatufukuza kwako? Nyinyi ni wazuri haki. Kwa nani? Su kwa nani? Utawaliwe kwa nyumba yako mpaka ni wewe unauliza watu na ulisema utaenda lini? Wewe kula tu huruma ya kwamba umekuja usiku. That is juu sina cha kufanya. Lakini hata mimi siku hizi niko na cha kufanya. Naambia shika, enda pale utafute nyumba. Ni nini? Kwani umetumwa na mganga? Hii yenye unakuja usiku hutaki kuniambia na kuna simu. Ai, hapana, hebu jilindeni nyinyi, hebu jilinde. Mtu anawezaje panda gari kutoka Western, ashuke Railways, akuje mpaka Kware, akwambii kwani ni siri gani hii? Hii mganga alimwambia na usitake ajue. Kwangu ingi. Ai, huyo pastor ako na itikadi kali. Hizi itikadi zitafanya utaishi. Zitafanya utaishi na juu nawaandaa. Mungu anawarudishia neema nyingi sana mlipoteza, lakini shida ni ya kurudishia iporwe tena, sababu hujui watu wenu. Wewe unaonaga shetani ni ule mlitukanana ukiwa high school. No, ni huyu mnaitanaga bro na sis. Mtu anaingia aje kwako hata wewe kienyeji hivi tu saa 2 na saa 3 ya usiku ati kong kong kong, anaingia na tusia futo wake. Prrrr, watu 14 kwa nyumba jioni. Unaanza kukimbia huko kuomba unga kwa majirani, nimepata wageni. Wageni wagani? Sasa hiyo labda mtu aliambiwa akuje alale kwako ukufe. Nyinyi. Wakamuona kutoka mbali. Wakaona, na kabla hajakaribia wakashauriana, wakaitana haraka haraka. Wakasema, wakashauriana ili wamuue. Just imagine. Sasa Pastor Letoya, hebu kuja, kimbia, kimbia. Sasa Pastor Letoya ni the youngest pastor here. Sasa ameona mandugu zake, amewatafuta sana. Kumbe wanasikia vibaya, anakaaga na dadi karibu. Sasa sema, naka tutakaua aje? Naka tuweza kamaliza aje? Nako kako zile za bro, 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 mpaka umebeba mpira hapa. Bro. Akifika kumbe wamemuonea pale.
Yeah, na hiyo chuma.
Wakaambiana, akifika tu hivi, akifika tu hivi, we gonga. By the time afike chini, mimi nimekata kichwa. Brothers, brothers, watoto wa baba mmoja. Na nyinyi mnaona shetani yako kuzimu, akaagi kuzimu, anakaaga na watu. Wakamuona kutoka mbali na kabla hawajakaribia, hebu enda hivyo, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. They plotted to kill him.
Unaona mpaka anashindwa atafanya aje juu sasa anaogopa wamuue. Wewe kaa chini. Sawa. Anaona hawa ni kama washapanga. Endelee. Here comes that dreamer. Ule mwenye maono. Juu nyuma hapo alikuwa amewaambia vile atakuwa mtu mkubwa. The moment people know who you are, they will try to kill you. Saa ingine hata naambiaga watu mahali unafanya mabiashara usiitage watu wa nyumbani, usiwaonyeshe. Show people where you get your bread, they kill your baker. Ai ai. Usionyeshage watu ati hapa ndio ati sisi nimeweka kabiashara, hebu kuja unionee. Akuonee kwani yeye ni nini? Si ujionee wewe. Hebu geukia mtu hapa mwambie jionee. Hebu kuja uniangalilie. Nishaweka kabiashara kutoka waingia tu hivi kwa hiyo biashara yako hivi. Sema yani uliweka hii na huku niambia. Huku niambia. Mtu akikwambia hivyo ni mchawi, mnaongea na yeye. Ati ulibarikiwa hivi na utuambii. Ulibarikiwa hivi lini? Yaani wanashangaa uliwachenga lini? Ulibarikiwa hivi lini? Ulipata hii vitu lini? Mimi unajua ni kwa nini mbinguni nitapewa nini? Self-contained. Ni kuwachanua nyinyi. Ni kuwachanua. Ni kuwachanua. Kuna mtu amechanuka kuliko nyinyi kweli? Unaonea mtu 18 pale kabla afungue mdomo. Ushajua wewe. Hawezi hapa hata wewe jiuliza, hata kama tunangoja Mungu aone, si hata wewe uone. Kama unisalimiagi umetokea wapi leo? Huwezi nitokea tu from nowhere. Au nisalimiagi alafu umenitokea leo. Tumeanza kuongea vizuri. No, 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 no. Mimi nakuwa na protocol sana in my personally, nakuwa na protocol. Nitakurudisha pale tulikosania. Tuambie wacha tuache kufunika ati ni kitambo. Tuliacha kuongeleshana kwa nini? Turudi hapo. Siko unaelewa mambo nakwambia wewe. Hebu rudi pale pa. Hii miaka yote 14, hii miaka yote 14 hautembeagi kwetu. Umetokea aje saa 2 ya usiku? Aje? Saa 2 ya usiku umetokea wapi after 14 years? Hata kijana mwenye alirudi, prodigal son, alirudi na kujieleza kwingi sana. Alirudi amepanga kutoka mbali. Sema nikienda nitasema hivi, mpaka anasimama anariasi. Baba, nilikosea mbele yako na mbele ya mwana. Anasema okay, nilikosea mbele ya Mungu na mbele. Ni kwa nini? Anajua huwezi rudi kwa baba. Haje. Watu wanataka tu maisha iendelee. Okay, erevuka. Wewe erevuka. Here comes that dreamer. They say to each other, come now, let's kill him and throw him into one of these cisterns and say that a ferocious animal devoured him. Then we'll see what comes of his dreams. That part is important. Anasema tumrusheni kwa, tumuue, tumtupe kwa shimo, twende tuambie fadhi ni mnyama alimkula. Ndio hizo ndoto zake. Tuone what will become of those dreams. Kila umebeba ndicho kinatafutagwa usiku na mchana. Ungekuwa wewe hauna kitu, hawangekuwa na haja na wewe. Lakini it's what you carry, that's what they want. Hebu soma Jude verse 22. Yuda huyo tu ndugu ya Yesu. Huyo ndiye alikuwa last born kwao. Mtoto wa Maria na Yusufu. Be merciful to those who doubt. We, kama mtu ni hajajua Mungu muhurumie. Yaani ule mtu mwenye hajajua wokovu, hajajua Mungu, huyo muhurumie, huyo muhubirie. Aha. Lakini wengine, snatch others from the fire and save them. To others, onyesha kahuruma mixed with fear, hating even the clothing stained by corrupted flesh. Praise God. Inasema hivi. Okay, we yule hajaokoka hajajua, we hurumia. Yule ambaye naye ni kukamatwa, amekamatwa, amedanganyika, huyo kwamua, huyo unaweza fast umkwamue, rescue them. Alafu ikasema lakini wengine hata kama mnawahurumia, muwe waangalifu, msiguse hata nguo zao. Ni brother ni sister, lakini Hebu saidia akiwa mbali sana. Si kila mtu atake ushago akaage kwako. Wengine saidia wakiwa mbali sana. Hujaiona unasaidia mtu, unasaidia mtu, alafu siku moja yenye umekosa kumsaidia hivi, anakuanika kila mahali. Hujaiona? Zingatia maagizo ya Mungu kama alivyomwagiza Joshua. Shika maneno ya Mungu hivi kabisa, na uhakikishe umeinuka kimaombi na dhabihu yako, sorry, na madhabahu yako iwe iko na dhabihu. Because it's either uwatawale ama wakutawale. Simple. Either uwatawale ama wakutawale. Na kile kinashinda watakatifu ni kwa sababu waovu wako serious na uovu wao kuliko vile watakatifu tuko serious na utakatifu wetu. For them, akipewa maagizo na mganga, aambiwe atoke Western, alipe fare, akuje kwako saa 6 ya usiku, atafika hiyo saa 6. Akiambiwa abebe kitu imekufa, atabeba. Akiambiwa azikwe mpaka kichwa nusu, atazikwa. Akiambiwa atembee uchi saa 9 ya asubuhi Julai, atatembea. Mtakatifu, tunaingia mlimani. Hey, kukiwa na baridi hivi. Watakatifu, Sunday ni wakati wa kutolea Mungu dhabihu, ndio tupigane hii vita, Mungu atupatie zile neema tulipoteza. Hiyo mambo. Uko akiambiwa kuku mwenye hana doa doa zozote zile, atatafuta mpaka Turkana. Atatoka hapa akitafuta kila boma. Mko na kuku yenye ni white, yenye iko na eyelashes za pink. Ataitafuta. Sisi hatuko serious na Mungu wetu. 2, hatuna dhabihu kwa madhabahu. 3, hatuna bidii. Wao wana bidii kama mchwa. Ikiwa kwa familia yenu umegundua kuna mtu anafanya uchawi kwenu, tafadhali mambo matatu isitoke kwako. Usiwahi kosa kufunga, usikose kuomba, usikose dhabihu kwa madhabahu. Wanawalemeaga na dhabihu. Sisi kwa Mungu wetu sadaka ni mabaki, dhabihu hiyo Sunday hatuko. Sasa unaanza kupigana vita, unapigana na nani? Mtu ameitishwa mama yake akapeana, na wewe unakuja hapa na machozi. Sasa injili imeharibika hii. Pastor, lazima ungesema hiyo. Sasa niwaambie aje vingine. Neno linasema hivi, Mungu akaahidi Israeli watashinda Waamaleki. Na kweli wakaanza kuwashinda. Mfalme wa Amaleki kuona tumelemewa, akaona hapana, kile nitafanya nitachukua mtoto wangu mwenye anafaa kuwa mfalme, firstborn, akamteketeza mbele ya miungu yake. Vita ikageuka Israeli. Why? Ulimwengu wa roho hauelewi memory verses. Ulimwengu wa roho inaelewa tu uzito wa madhabahu. Na madhabahu uzito wake ni maombi na kufunga na dhabihu. Kama utoagi dhabihu, usiingie warfare, itakulemea. Lakini nimekwambia familia yenu it's either tawala ama, na ndio mnakuta anko yenu after hiyo mambo yote bado ni yeye ananunuaga magari, nyinyi hamnunui. Bado ni yeye, watoto wake wanaenda ng'ambo, wenu hawaendi. Why? Ako very keen na maagizo ya mchawi wake. Mtakatifu na Mungu